Mke wangu ni wewe brother Frank. Unajua siku hizi usio danga ni mke, alafu ni mke wa mtu brother. Ukumbuke na wewe ni mke wangu, namaanisha saizi wewe ni mke wa mtu ambao unatakiwa utoke sasa kwenye ujana uingie kwenye heshima kuitwa mke wa mtu. Bro Frank, unanikosea sana. Kama ulikuwa unampenda huyu mwanamke, kwa nini hukumchukua toka mwanzo? Mpaka umesubiria naitwa mke wa mtu, mke wangu mimi ndio unaenda kumchukua bro. Kila siku mimi najiuliza ndani kwangu, kwa nini kila siku kuna waka moto? Kumbe ni wewe bro unayesababisha. Sandra, mambo gani unanifanyia haya? Kama ulikuwa unampenda bwanako, kwa nini toka mwanzo hukuweza kuolewa naye ukasubiri mimi nikuoe wewe? Kwa nini unataka kunitesa mimi bro? Kwa nini unatumia pesa zako kama fimbo ya kuweza kunichapia? Mimi mwanaume mwenzio bro, unaonifanyia ananiumiza. Natamani niwe na furaha kama unaufurahi wewe na mke wangu, lakini ndio hivyo, sina uwezo kama wewe. Natamani mimi ni bro, unanikosea sana mimi. Unanifanyia vitendo ambavyo sistahiki kufanyiwa mwanaume mwenzio. Alichokupa wewe Mungu ndio alichonyima mimi. Haimaanishi adhabu kwangu kunipa adhabu kama hiyo brother. Huyu ni mke wangu, afu mimi si mdashi, ni mume wa ndoa. Unaniumiza brother, unaniumiza.
Umemaliza?
Brother. Mimi siwezi kumaliza kama nitaona bado unakosesha furaha ndoa yangu.
Okay, come on.
Nakuomba kitu kimoja, achana na mke wangu.
You know what? Unachokosea ni kitu kimoja tu. Wewe hupaswi kuzungumza na mimi. Unapaswa kuzungumza na mkeo. Yeye ndio anatakiwa kuchagua kati yako na mimi nani ni mtu muhimu kwake. That's all.
Achie bwana. Mtu unampenda huwezi kuja kumfanyia fujo. Kama kweli unanipenda, naomba niachie mkono wangu. Unataka nikitoka hapa nije nyumbani kudai talaka? Kama unanipenda, niachie mkono wangu. Na kama unataka nirudi nyumbani nije nikudai talaka zangu, bakia, endelea kuwepo hapa.
Well done. Nenda nyumbani brother. Okay. Umefanya vizuri sana brother.
Kwanza ninakushukuru sana mke wangu, siku ya leo umeweza kurudi saa 12 nyumbani, kwa sababu kawaida yako wewe ni kurudi usiku wa manane, saa 8, saa 6, saa 10, muda mwingine unarudi mpaka asubuhi. Lakini leo cha ajabu umeweza kurudi saa 12.
Mimi nahitaji kuzungumza na wewe kitu kimoja. Ukatili ulionionyesha leo ni ukatili mkubwa sana.
Ukatili? Ukatili gani? Ulichokuwa unakitafuta ndicho ulichokipata. Tokea lini mwanaume akamfuatilia mwanamke nyuma nyuma kila siku? Hicho ndicho ulichokuwa unakitafuta na umekipata.
Usiniambie kwamba hivi vitu ndio nilivyokuwa navitafuta. Ukumbuke wasiwasi ndio akili. Lakini isitoshe, wivu katika mapenzi ndio mapenzi yenyewe. Nisipokuonea wivu wewe mke wangu, nani nikamwonee wivu? Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Kama kweli mlikuwa mnapendana na huyo mtu wako, kwa nini toka mwanzo wa mapenzi yenu hamkuoana? Ukumbuke mlikuwa uchumba ndani ya miaka 4. Aliishia tu kupeleka barua kwenu, lakini sio kukuoa. Hakukupa heshima kama naokupa mimi ambaye unaniita leo fukara, maskini. Mimi nakupenda sana mke wangu, lakini mambo ulionionyesha mbele yake ni kudhihirisha kabisa kwamba mimi unihitaji, na ndio maana ukanifukuza mimi na kubaki naye yeye, kitu ambacho mimi kinaniumiza. Na kama kutakuwa na makosa ambayo nakuwa nimeyafanya kwako, ni vema pia ukaniambia tukayaweka sawa. Usinifanyie hivyo. Shida ni nini?
Unahitaji kujua shida ni nini? Sikiliza nikwambie. Mimi ni mwanamke, nahitaji kupendeza, nahitaji kula vizuri, na sihitaji kutembea barabarani na miguu jua kali. Nahitaji kutembelea gari. Sasa wewe kila siku mundani, mara leo madagaa ya kukata vichwa, matembele, maharage, hatujawahi kula nyama hata siku moja. Nimechoka. Alafu kama unaona mimi nakukera sana na kugasigasi sana na mambo yangu, unaweza ukanipa talaka zangu ili tukaachana salama, ukabakia una amani zako. Umenisikia wewe? Sihitaji usumbufu.
Unajua mimi nashangaa wanawake wa siku hizi. Unadiriki kabisa kuniambia nikupe talaka ukiona kama ni fulani ushujaa. Lakini talaka ni dharau. Talaka ni kujidhalilisha. Talaka ni kuonyesha kwamba ni kiasi gani wewe umeshindwa kuishi na mume vizuri. Talaka pia inanishusha mimi, ni kwamba ni namna gani mimi naweza kutoa talaka kwa mwanamke. Mimi nimefunzwa kuoa, sijafunzwa kuacha. Isitoshe, mimi nimefunzwa kuweza kumlinda vizuri mwanamke wangu, sijafunzwa kuweza kumwacha na kumdhalilisha. Mwanamke ni ua, mwanamke ni tunda ambalo Mungu ametupa tuweze kulitunza, lakini sio kulichezea na kuliacha. Ndio maana kila siku nakwambia mke wangu, mimi sio takataka, alafu wewe pia sio takataka. Sisi ni watu wenye thamani. Ipo siku utakumbuka kwamba hekalu la Mungu nalo lichezea kwa wanaume tofauti, ni kiasi gani lilikuwa na thamani. Wewe ni mrembo leo, hao unaoona wanakupenda leo, hujapata matatizo wewe. Huyo Frank alikuwa amekuacha kwa nini? Hukumbuki, hujiulizi wewe ni nani, unakwenda wapi na utafikaje huko unakwenda. Sikiliza, sikukuoa kwa bahati mbaya, naamini hilo kabisa. Nilikuoa kwa kusudi la Mungu. Hapa talaka hakuna, bali kuna mapenzi. Asante mke wangu.
Peleka huko falafala wako huko. Ndoa ndoa, waliolewa kina malaika huko na alikuja akaachika, itakuwa mimi. Lazima talaka yangu utaitoa.
Sawa, lakini safari hii inaniuma. Kitabu cha safari hii kimenitia hasara kubwa sana, yaani mpaka nashindwa nifanyeje. Yaani nahisi mpaka labda niache tu kufanya hiyo kazi.
Au idea tuliokuja nayo watu hawajaipenda.
Hata mimi nafikiria hivyo, ila kwa sasa inabidi tutafute idea ambayo watu wataikubali na watatufuatilia kama mwanzo.
Hapo umeongea kitu, kwa sababu nakumbuka kama kile kitabu chetu cha mwanzo, kile cha safari ya mapenzi, tuliuza sana.
Umetoa idea nzuri sana, au umetoa wazo zuri sana, kwa sababu nimepata hasara ambayo nashindwa hata kuiongelea.
Maana unajua hata wanamuziki pia wananunua idea, wanakuja wanafanya mambo.
Mimi nafikiri kwa hili litakaa sawa.
Habari ya saizi jamani?
Salama, habari yako?
Safi tu. Samani. Bila shaka wewe ni Madam Paulina, mwandishi wa vitabu.
Yes, wala hujakosea.
Basi bana, nimefurahi kishenzi kukuona siku ya leo. Yaani madam, katika mashabiki zako mimi ni shabiki yako namba moja.
Wow, nashukuru sana kusikia hivyo.
Na kitabu ulichokiandika mpaka nikakipenda, kile kitabu uliandika Safari ya Mapenzi, na ukaja kukandamizia na jiwe lingine lilitwa Safari ya Kuzimu. Hiyo nilikuwa silali.
Kwani ulizania ni kweli?
I say, kile kitabu uliandika nikikisoma mpaka mwili unasisimka.
Pole sana.
Au ulinikomesha, ila roho yangu imefurahi sana kukuona. Nakwambia asante madam.
Nashukuru sana. Nimefurahi kwa kuwa nimepata shabiki wangu mzuri sana.
Da, mimi ndo nimefurahi zaidi kukuona madam. Kiukweli watu kama nyinyi kuwaona bwana, da, inakuwa ngumu kwa sababu huwezi amini madam. Na kiu yangu ya kukuona wewe ilikuwa ni kwamba siku moja nikuambia hata mimi natamani sana kuwa mwandishi wa vitabu.
Kwa hilo kijana wangu, wala usijali, iko siku utakuwa mwandishi, tena utakuwa mwandishi mzuri sana.
Da, natamani hiyo siku iweze kutimia, lakini nilikuwa na idea yangu, nisema siku moja nikikuona madam nikupe kama zawadi. Mimi natamani kupe idea yangu moja ambayo ni kilio changu kikubwa. Labda ukiandika wewe itasikika mataifa tofauti tofauti.
Nitashukuru. Hebu naomba unipatie hiyo idea kwanza.
Yani idea yangu ilikuwa inasema hivi. Yani uzungumzie watoto yatima, uzungumzie wamama wajane, lakini uzungumzie pia asili ya Mwafrika, kwamba Waafrika tunatakiwa kuwaje. Ukifanya hivyo madam, kuandika hicho kitabu utakuwa umenifurahisha sana.
Nimefurahi sana kijana kusikia hiyo kauli yako. Na pia nashukuru kwa sababu umetoa idea ambayo haikuwepo hata kwenye kichwa changu
Kweli?
kabisa. Ila tu nikutoe wasiwasi na nikutie moyo. Nitaifanyia kazi na pia nitachapisha hicho kitabu, ila uwe wa kwanza kukisoma.
Mimi wewe kitabu kikiingiaga sokoni wa kwanza mimi kukinunua. Madamu mimi ni shabiki yako namba moja, napenda sana uandishi wako.
Nashukuru sana kwa sababu
Yaani unaandika kitabu mtu anakiona, akisoma naona kabisa mazingira, naona kama kweli. Ndio maana ile safari ya kuzimu we sikulala, mimi familia yangu yote nakupenda.
waambie na mimi nawapenda zaidi ya wao.
Asante madam, nashukuru sana. Na nitawaambia mimi kwamba nimekutana na Madam Paulina.
Nashukuru kijana wangu.
Da, asante. Nimefurahi sana dada. Da, mbarikiwe sana.
Asante kaka.
Asante. Ali huyu, da, nashukuru.
Nashukuru.
Kwangu mimi ni kama bahati kuonana na wewe.
Na mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu umenipa idea ambayo nimeipenda mimi mwenyewe binafsi.
Nashukuru sana. Asante.
Yes! Tumepata idea madam. Mimi nadhani tukiandika kuhusu watoto yatima na mama wajane tunaweza tukauza sana.
Yes. Kwanza unajua Mungu ni kweli nimeamini hawezi kumwacha mja wake hata siku moja. Na tunamshukuru Mungu aliyetutoa ndani kuja kusimama hapa mpaka kijana ametukuta hapa.
Yule kijana.
Unajua hii ni idea moja kubwa sana, kwa sababu kuna watu kweli wanapitia kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo tunapokiandika hiki kitabu, tutapiga. Hapa lazima tufuatiliwe kama mwanzo.
Kiukweli nimefurahi kukuona shemeji, kwa sababu nilikuwa ninakutafuta tuweze kuzungumza jambo.
Okay, jambo gani shemeji?
Na jambo lenyewe ni kuhusu dada yako.
Dada yangu? Dada yangu kafanyaje?
Dada yako kiukweli amebadilika kwa kiasi kikubwa.
Kabadilika nini tena?
Amekuwa ni mwanamke ambaye kwa sasa si msikivu. Sio Sandra ambaye unamfahamu wa kitambo kile, kwamba nikiongea kama mume ananisikiliza. Na mpaka mimi mwenyewe nahisi kwamba pengine kuna akili ya ziada imeongezeka kwake.
Kwa sababu sio yule Sandra ambaye tumemzoea siku zote, na sio yule Sandra ambaye alikuwa ameolewa na mimi kwa mara ya kwanza. Sandra amekuwa akirudi muda anaohitaji yeye. Akiwahi kurudi nyumbani, basi jua kabisa huo muda karudi saa 6. Lakini mara nyingi ni saa 8, saa 9, saa 10 kunapokuchwa. Ndio muda wake wa kurudi. Ninapojaribu kumuuliza, aisee ni mkali, ni mkali kama mbogo. Hataki kuambiwa alipokosea. Kila kitu yeye anahisi yupo sahihi.
Lakini shemeji, hii tabia imeanza lini?
Hata mimi mwenyewe sifahamu.
Lakini ulishaongea naye?
Yaani shemeji yangu, unaponiuliza kwamba ushae kuzungumza naye, nimezungumza naye mara nyingi sana mpaka nimechoka. Lakini baada ya kufuatilia nikagundua mke wangu karudiana na Frenki.
Mungu wangu we. Frenki huyu huyu naimjua mimi au Frenki yupi?
Frenki unayemjua wewe, ambaye walikuwa na mahusiano kipindi cha kwanza. Nimejaribu kumuuliza juu ya hilo pia, ni mkali. Na mpaka imefikia stage ninakulalamikia wewe, ni kwamba maji yameshanifika shingoni. Na mimi mke wangu ukiangalia bado nampenda na namhitaji.
Lakini kwa nini anafanya haya yote dada yangu?
Unapojiuliza wewe ndivyo unajiuliza na mimi. Sielewi wapi nimemkosea. Na kama nimemkosea angesema, kwa sababu yule anaga kaba. Lakini nimefanya upelelezi na ujua mimi mke wangu labda kuna sehemu nimekosea, niliteleza, niambie. Hajasema, anabaki tu kusema mimi ana maamuzi yake, kama hataki ni muache, kama sitaki ni muache. Sasa unafikiri nini ambacho kipo?
Kwa hiyo huyu Frenki ndo anajaribu kuivuruga akili ya shemeji yangu. Anyway, shemeji usijali, mimi nitaongea naye, sawa? Kila kitu kitakaa sawa shemeji yangu.
Nashukuru. Nitashukuru sana shemeji.
Yaani usijali kuhusu hilo.
Oh, karibu mke wangu.
Hivyo mwanamme, kilichokutoa hapa kupeleka umbea nyumbani kwa mamangu ni nini?
Lakini mke wangu, ilikuwa katika hali tu ya kuzungumza na mama, na sikuongea kwa ubaya wala hatukukusema kwa ubaya pia.
Sio kwa ubaya nini? Sio kwa ubaya nini?
Ni mama alikuwa anataka kujua ni namna gani naishi mimi na wewe.
Acha unafiki wewe mwanamme. Tena acha unafiki. Mimi ndio maana wewe sikupendi. Leo umetoa viguu vyako hapa mpaka kwa mamangu. Leo umeacha kufanya kazi zako za hapa nyumbani. Kazi kibao unazo hapa nyumbani. Umeacha kufanya shughuli za hapa nyumbani, umeenda kupeleka umbea kwa mamangu. Nia yako ni nini? Ulifikiria utanigombanisha na mamangu? Yule atabakia kuwa mama yangu mimi. Na kama ukiona umenichoka au umekerwa sana na mambo yangu, amekukera sana, amekuchoka, nipe talaka zangu.
Hebu nisikilize mke wangu, masuala ya talaka yanakujaje tena hapa eh? Mimi sina mpango wa kuachana na wewe kwa sababu bado moyo wangu na akili yangu inakuhitaji wewe.
Sasa ninakwambia hivi, kuanzia leo koma tena, koma kwenda kwa mama yangu. Mwanaume gani unakuwa mbea mbea kama mtoto wa kike? Bwege wewe. Nipishe.
Sandra, utanivunja kiuno.